Unajua kuna mtu hapa jana wamepika ugali na nyama, nyama yake finyango zake, akaja mbwa akachukua, au paka au kuku, kanuna usiku kucha hakulala. Wamenifanyia visa, yaani wao wamekula ugali na nyama, mi wameniwekea mchuzi. Sasa unamkasirikia paka, unamkasirikia nani? Basi hilo tu limemtoa kwenye mudi, na kanisani siendi. Kama Yesu angekuwa anaona ana huruma, si angenitetea? Si angenipigania juu ya hili? Si angelinda nyama yangu isiliwe? Si angefanya hivi na hivi? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuja kama kwa mtego. Gumu lako limekuja kukuimarisha. Tatizo lako limekuja kukuinua. Gumu lako limekuja kukuimarisha ndani ya imani ya Yesu Kristo. Nikuulize swali. Bila ile tatizo ungekuja? Ungejueje? Tulikuwa tunatukaneje makanisa ya kiroho, si ndio? Tunasema hawana ufahamu. Hawana hela kunywea pombe. Wajinga. Hawana akili. Lakini siku ulivyokutana na mtanange, unataka ugeukie huko uwezi. Yaani uko kama lock up, sijui ile lock up ya Guantanamo. Hauna, ukigeuka vimisumari, ukigeuka vimisumari, maji yamejaa kwenye chumba mpaka hapa, unashindwa kulala, unashindwa kukaa, ukasema hapa niende wapi? Ulivyofika tu Yesu akasema njoo kwangu, ninakuhitaji wewe, nilikuwa nakutafuta siku nyingi, leo nimekuona, nataka nikuimarishe, nataka nikujenge, nataka nikupiganie, nataka nikushindie, nataka nikuimarishe, kusudi utakapoimarika waimarishe na wengine.
Amen.